Nikwambie wewe, sio kila upele ukiukuna unasikia utamu. Kuna upele mwingine ukiukuna unatumbuka na unatoa damu. Niambie ulilala wapi? Tusije tukamharibia Israeli ratiba zake ujue. Akaacha mizunguko yake aliyoipanga kwa siku ya leo, akaja kuzungukia kwenye hii nyumba. Niambie ulilala wapi?
Hivi Kelvin, kwa nini unapenda kupanic? Kwani mimi ni mtoto mdogo? Kwamba ninapoenda lazima nikuage. Ninaporudi lazima nikwambie Kelvin nimerudi. Mimi sio mtoto mdogo kwamba huko ninapoenda napotea. Mimi ni mtu mzima, tena najielewa. Sawa eh? Alafu mimi ni mtu wa kazi. Sipendi tu kukaa nyumbani from nowhere. Lazima nikatafute. Mimi ni mchakalikaji. Sawa eh?
Wewe ni mchapa kazi au kazi ikuchape?
Yaani ungekuwa mtu wa maana, ungeniuliza vipi umeendelea kazi. Sio hivyo wako tu kijinga kijinga. Yaani Kelvin,
Hivi unaniona mimi bwege kiasi gani wewe? Yaani eti nikuulize mke wangu za kazi, nikuache upumzike. Kwa kazi gani ulioifanya usiku kucha mama? Eh? Niwapongeze wenzangu kwa kukushughulisha usiku kucha, si ndio?
ni mafikira yako tu Kelvin. Wewe utajua mwenyewe kwamba nilikopo wapi, sijui nini mnafanya nini, utajua mwenyewe. Lakini mimi nilikopo nipo kazini, full stop, na sina chengine cha kuongezea zaidi ya kukwambia kwamba nilikopo kazini. Utajua mwenyewe baba.
Wewe mrudi hapa, rudi hapa. Umetoka asubuhi, mke wa mtu. Unarudi kesho yake asubuhi. Alafu nakuuliza unaniambia wewe ni mchapa kazi. Eh?
Mimi sina chengine cha kukwambia, nilikopo nipo kazini. Sawa eh? Sio mimi kama wewe unakaa kaa unasubiri kuulishwa na mwanamke.
Mbavu wewe.
Nyamaza mwenyewe Kelvin. Tena usisubutu tu siku nyingine Kelvin. Na kuheshimu na sitaki nikuvunjie heshima.
Unanipiga mimi wewe? Tina, kwa hili nikikuacha leo hata Mungu hatonisamehe. Nitachomwa moto nikateketea kwa ujinga huu. Sasa leo nitakufundisha adabu ambayo uliikosa kwa muda mrefu.
Subutu tena, unapigiwa nini? Baba, unapata ujasiri gani wa kumpiga mtoto wangu? Eh? Unajua gharama yake? Hata siku moja ushawahi kusema huu mkoba au nguo alizovaa umemnunulia, unajua ni shilingi ngapi?
Msininyanyasa sababu sina hela bana.
Sio kukunyanyasa tena, shika adabu yako. Ni lini mniambie mpaka unachukua jukumu la kumpiga mtoto wangu tena ukome na ushike adabu yako? Sitaki kushikiwa mwanangu. Mimi tangu nimemzaa mpaka sasa amekuwa namna hiyo, sijawahi kumpiga kofi hata kumpiga fimbo. Unapata ujasiri gani wewe?
Lakini mama, hivi mvuta picha, eh? Wewe ukiwa kama mama mkwe, si ndio? Mkwe kabisa, umekuja nyumbani kwa mwanao, si ndio eh? Mtoto wako anatoka nyumbani asubuhi akisema anaenda kazini, alafu anarudi kesho yake asubuhi. Mke wa mtu huyo, na wewe mama yake uko ndani na hana majibu aliyonyooka kwamba alikuwa wapi. Wewe unaona ni sawa?
Wewe hebu nyamaza. Huyu ni mchapakazi, ni mfanyakazi, amekaa ofisini vikao na mabosi wake, ataondoka eti amuwai Kelvin, amuwai mume wake. Yupi? Wewe si umewekwa tu hapa king'asti? Wewe unalelewa kama ninavyolelewa mimi. Eh? Wewe ni mwanamume gani? Hata siku moja hujawahi kusema mama mkwe chukua shilingi 30,000, 50, naenda kanunue hata dera. Uliosema lini? Lini ulinipa pesa yako? Wewe si king'asti tu. Kwenda zako bwana. Na usisubutu hata siku moja kunipigia mtoto wangu.
Wewe mama yako nani kupa kiburi wewe? Nitakuonyesha mimi nakwambia.
Umuonyesha kitu gani? Sasa nakwambiaje? Siku moja subutu kumgusa mtoto wangu. Wewe si kama mali tu unalelewa hapa. King'asti, una nini wewe? Wewe si unafugwa tu hapa. Una kitu gani? Kwenda zako usinipigie mwanangu mimi mshazi nini wewe?
Wenda hata kifo cha mume wako ulisababisha wewe mwenyewe. Mama gani wewe? Ndoa yako ilikushinda itakuwa.
Kwenda zako huko.
Kwenda mwenyewe.
Karibu maji. Bosi, karibu maji.
Waache. Waache tu waendelee hivi hivi. Hivi hivi. Ila kuna siku moja humu ndani tutakuja kuoneshana kugobogobo inachezwaje.
Ukitaka kugoboa ujue na kugoboa.
Kumbe anaijua. Ndoa na uhuru ni vitu viwili tofauti kabisa. Hivi ulishawahi kujiuliza ni kwa nini pale mnapomaliza kufunga ndoa mnaambiwa kwa sasa nyinyi ni mwili mmoja? Ushawahi kujiuliza wanamaanisha nini? Maana yake ni kwamba kwa muda huo na kuendelea hautakaa ukaweza kufanya maamuzi peke yako ya aina yoyote ile. Manake umeuchukua uhuru wako alafu umemkabidhi mtu. Mimi kama mume nimechukua uhuru wangu nimemkabidhi mke wangu. Wewe kama mke umechukua uhuru wako umenikabidhi mimi mume wako. Kwenye kila jambo takalolipanga lazima tushirikishane, kwa sababu sisi ni mwili huo mmoja. Hauwezi kuwa mwili mmoja alafu mguu mmoja unataka kwenda kulia, mguu mwingine unataka kwenda kushoto. Ulishawahi kuona wapi hiyo? Tina, unapaswa ukumbuke kuwa mimi ni mume wako na nimekuoa kwa ndoa. Tena niliitafuta mahali ile ile walioitaka wazazi wako ndio nikalipa. Kwani wakati nakuja kukuoa hukujua kama mimi ni kapuku? Hukujua kama mimi ni maskini? Hukujua kama sina kazi ya kueleweka hapa mjini? Yote uliyajua na uliridhia ndani ya moyo wako kabisa mimi niwe mume wako. Kwa nini sasa hivi unanifanyia haya? Eh? Yaani leo imefikia hatua Tina unanipiga. Eh? Umetoka asubuhi ya jana unaenda kazini. Umerudi asubuhi ya leo unatoka kazini. Mume wako nimelala peke yangu, sina taarifa mke wangu yuko wapi, yuko na nani na anafanya nini. Nakuuliza, unanijibu the way unavyojisikia wewe. Yaani kama unayemjibu pale mbele ni shoga yako, sio mume wako. Najaribu sasa kukukumbusha kwamba wewe ni nani, mimi ni nani, unapaswa kusimama wapi. Wewe unarudisha kofi.
Kevi, mimi najua tu wivu ndio unaokusumbua. Mimi nilikuwa kwa rafiki yangu. Lakini wewe ukajaza wivu wako kichwani mwako, ukafikiria sijui Tina yuko wapi. Yaani sijui mwenyewe umefikiria nini.
Hivi nikuulize kitu kimoja Tina. Mimi niondoke hapa asubuhi naenda kazini, alafu usiku nisirudi nyumbani, nilale huko huko, nirudi asubuhi hapa, alafu nije nikwambie nilala kwa rafiki yangu, utanielewa? Ama hii ni vyepesi tu kwa sababu inatokea kwako na si kwangu, si ndio? Mama yako ndo anakupa kiburi, ndoa yake imemshinda. Eh? Unajua sisi wanaume tunakufa haraka kwa sababu yenu nyinyi wanawake. Huenda hata kifo cha baba yako kilichangiwa na tabia za mama yako.
Kevi, naomba usimseme mamangu hapa. Naomba udei na mimi tafadhali.
Na ndio maana hata vitabu vya dini vinasema atawaacha wazazi wake na kuambatana na mwenzie. Manake mimi na wewe wote tuliwaacha wazazi wetu tukaenda kuanzisha maisha yetu. Jukumu la kuivunja ama kuijenga hii ndoa ni la kwangu mimi na wewe, usisahau hilo. Mama yako awe na mipaka.
Hawe na mipaka Tina, ndoa ya wawili. Unajua rafiki yangu alishai kuniambia kitu, kwa hakikisha mwanamke unamzidi kila kitu ndio unamuoa. Nilikuwa sijaelewaga anamaanisha nini. Naona maana yake ndio hii inayotokea hapa leo. Haya yote unanifanyia kwa sababu una kipato kikubwa kuliko mimi. Lakini usisahau Tina, usisahau mwanaume ana nafasi yake kwenye maisha yako. Sawa. Mjinga mimi mama. Sawa.
Tina, kaa hapo kwanza. Asubuhi nilikutetea kwa sababu sikutaka yule kikaragosi akupige. Niambie ukweli. Jana umelala wapi?
Mama, kwa nini usiniache niende? Nikiwahi kurudi tutazungumza.
Tina, ujue hata mimi pia uliniweka roho juu. Eh? Yaani mimi sikulala kwa mawazo. Sikulala mimi, sikulala, nilikuwa nakuwazia wewe tu mwanangu. Niambie ukweli. Umelala wapi jana?
Jana kulikuwa na semina iliyojumuisha wafanyabiashara kutoka Kenya pamoja na Tanzania. Kwa hiyo mimi nilikuwepo hapo, na baada ya semina kuisha, tulialikwa kwenye party. Party iliisha usiku sana, na mimi nikaogopa kurudi nyumbani peke yangu, na nikaamua kwenda kwa rafiki yangu kulala huko.
Sawa. Tuachane na hayo. Lingine Tina, huyu mwanamume wakati mnakuja kule kuifanya ile ndoa, mlikuja heka heka, nikasema mwanamume si huyu. Lakini tangu nimefika hapa Tina, wewe ndo mtafutaji, wewe ndo fanya mahitaji yote ya hapa nyumbani. Yeye mwanamume amekaa tu, wewe unamletea, unamletea. Tuseme hata ile mlivyokuja kule kwenye ndoa, zile pesa zote ulimpa wewe?
Mama, unatakiwa ujue kitu kimoja. Kipindi niko chuo, hakuna mtu ambaye yupo ananisaidia zaidi ya Kelvin. Wewe mwenyewe ulikuwa unashindwa hata kunitumia pesa ya matumizi madogo madogo, lakini Kelvin alikuwa na mimi bega kwa bega. Mama, usisahau hilo. Lakini
Msaada gani huo? Eh? Hicho kipindi wewe alichokuwa anakupa hizo pesa, wewe alikuwa hakutumii? Si alikuwa anakutumia? Kwa hiyo hayo malipo yake hayajaisha tu mpaka leo. Kwanza mila na tamaduni zetu sisi, eh? Mwanamme ni haki yake kumlea mwanamke, lakini sio mwanamke kumlea mwanamme.
Mama, Kelvin ni mume wangu wa ndoa, hata kama hana kitu. Mheshimiwa hata kidogo jamani.
Sasa basi, kuanzia hii leo, huyu mwanamme sitaki kumuona humu ndani. Nataka aondoke. Haiwezekani yeye anakutumia tumia tu, anakutumia tu. Kama ni hizo pesa zake zimeshakwisha. Sasa inabakia sasa hapa wewe, yani hapa aondoke. Sitaki kumuona huyu mwanamme.
Mama, wewe masuala ya mume wangu niachie mwenyewe, hayajanishinda.
Awe mtoto, mshika adabu yako wewe. Kwa mwanamme gani hapa? Eh? Kwanza ndio kwanza mimi nakuona wewe mwanamke kumlea mwanamme. Yaani ndio nakuona wewe ndio wa kwanza hapa duniani. Eti sijui mwanamme gani yule? Mwanamme unamlea mpaka lini? Eh? Hapa bado hajakuzalisha, akuzalishe, ulee watoto, ufanye hivi wewe. Sitaki kusikia hilo swala tena. Nataka mwanamme aondoke humu ndani.
Mama, Kelvin ni mume wangu wa ndoa, na sio rahisi kuachana naye kama unavyofikiria wewe.
Mimi natoka mama. Baadaye.
Sawa, ila zingatia nilichokwambia. Namshangaa kweli mtoto. Umlee mwanamume. Mwanamume mweke ndani kingasti. Si usapwala huu? Hata mimi na utuzi wangu siwezi nikakubali hata siku moja. Mwanangu afanywe hivi mjinga mjinga tu awe. Mpaka kieleweke huko. Tafanya kila mbinu.
Tina, kutana na Mr. Tom hapa. Huyu ndio yule mteja nilikwambia anataka kununua bidhaa zako kwa bei ya jumla. Alafu ananisafirisha na tupeleka Kongo.
Habari yako?
Salama Mr. Tom.
Nimefurahi sana kukutana na wewe.
Nimefurahi pia kukuona.
Nafurahi kusikia hivyo, naona ndoto zangu zitatimia.
Usijali.
Mnaweza mkaagiza chochote.
Haina shida.
Amina, naomba tuongee tafadhali.
Okay. Nakuja.
Sawa, hamna shida.
Zuu. Zuu. We Zuu.
Abe mama.
Njoo mara moja. Zuu.
Abe mama.
Tina ameingia kwenye mtego ambao hawezi kuunasua pasipo msaada wa mimi mama yake. Na mimi pia siwezi pasipo msaada wako.
Mama, ni msaada gani huo ambao mimi naweza kukupa?
Huyu mwanamume anamtafuna Tina kidogo kidogo, yani yuko kama mchwa. Mwanangu hana maendeleo yoyote. Saizi ungekuta keshajenga nyumba kubwa. Mpaka sasa bado Tina amepanga. Hata mimi mama yake ungekuta saizi keshanijengea nyumba kubwa, lakini hapana. Yaani huyu mwanamume amekaa tu, ananunuliwa mpaka boxer. Hivi kweli? Yaani anamchuna tu. Tina hana maendeleo yoyote. Kazi ni kumchuna tu mwanamume. Yeye limekaa tu, ili mwanamume limekaa tu. Sasa na mpango kabambe wa kumtoa huyu shetani humu ndani. Lakini msaada mkubwa ni wewe.
Mama, mimi kiukweli naogopa. Ikija ikibumburuka, mimi nifukuze kazi.
Akufukuze nani? Kelvin hana uwezo wa kufukuza wewe kazi. Mwenye uwezo hapa ni Tina, ndo anaweza kufukuza kazi. Wewe unamwogopa mtu ambaye hana uwezo hata kukupa hela wewe? Unamwogopea nini? Acha ujinga.
Lakini mama, inawezekanaje mimi kufanya hivyo? Najiona kabisa siwezi.
Utaweza tu. Wewe nisikilize mimi. Mpango wote ambao mimi nimeupanga, wewe utaweza. Na mimi naona kabisa kama wewe huwezi kushindwa.
Mimi naona tunamuonea tu Kelvin. Mbona kijana watu ni mstaarabu na ana roho nzuri.
Ana ustaarabu gani?
Ana ustaarabu gani yule? Si shetani tu yule. Ana ustaarabu au toe wapi? Sasa nakwambia hivi, utake usitake, utafanya hiki nilichokwambia. Sawa? Sawa?
Sawa. Amina, yule ni mteja au?
Jamani Tina, hasa hilo swali gani? Eh? Wakati nimekutambulisha pale kwamba yule ni mteja na taarifa zake nilishakupa tangu mwanzo.
Kama ni mteja, kwa nini ananikonyeza? Unajua mimi ni mke wa mtu? Na wewe unalijua hilo.
Come on Tina. Asa, hayo mambo mke wa mtu hapa ameingiaje? Eh? Alafu wewe ni mfanyabiashara. Jifunze kutumia fursa. Fursa imekuja upande wako, itumie. Alafu kingine, yule bana pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama kaamua kufanya biashara na wewe, fanya naye biashara, sawa? Hayo mengine jifanye kama uyaoni.
Mimi sina tamaa. Umeniita hapa kwa sababu ya kazi. Mambo ya kukonyezana sijui mambo ya nini mimi sitaki. Mimi najiheshimu kwa sababu mimi ni mke wa mtu. Tena tafadhali mwambie ajiheshimu. Akileta mambo yake siwezi kufanya naye biashara. Tukubaliane kabisa. Mimi sipendi mambo ya kijingajinga mimi.
Mpenzi, bahati inakujaga mara hii moja, haijirudiagi. Sasa kama bahati imekuja upande wako, itumie vizuri, kwa sababu endapo ikipotea hautakaa ukaipata kamwe. Sawa? Kwa hiyo
Shikamoo mama. Nakusalimia mama. Umefuata nini chumbani kwangu?
Amna kaka.
Hapana kaka. Hebu jitazame kwanza ulivyovaa. Ah. Hebu toka. Pumbavu mkubwa. Toka chumbani kwangu. Karaka. Wewe. Toka!
Zoo! Zoo! Zoo!
Wewe.
Mama! Mama! Mama!
Na kama hamna watu hapa ndani.